Jua Mungu ndio nguvu zako, utanyamaza na utakuwa unaangalia majaribio hivi, badala ikutishe, unasema nimekubali hiyo moto kwa sababu I am soon being refined.
Natengenezwa nisafishwe.
Kama hujapitia moto, wewe ni nyama kali, wewe ni nyama haijaiva. Kila nyama ambaye tunakula, nyama choma, iliwekwa kwa jua, ilichomwa na moto. Ile kuku ambayo unakula kama imechinjwa, ambia jirani yako it is useless. Hiyo kuku ni useless.
Haina maana.
Ukiichinja hata uweke kwa fridge 4 years ni useless. Ndio ianze kulika. Iwezi kulika ikiwa mbichi. Chochote unakula kilicho mbichi ni poison kwa mwili wako. Hiyo ndio maana lazima iende kwa moto. Lazima iende kwa moto. Ikienda kwa moto, hata kama mtu aliikataa, akiikula anasema kweli, it is so sweet, it is so sweet, it is so sweet, I'm coming back for more. It is so sweet, I am coming back for more. Ninaona hii moto ambayo umepitia inaleta watu for more, for more, for more, for more. Kuna watu wanakuja kwako mwezi huu, milango yako itabishwa mwezi huu. Umepitia moto ya kutosha, na sasa kwa damu ya Yesu hiyo moto itazima, hiyo moto itazima. Unajua venye moto huwa inazimwa? Huwa inazimwa na result.